Kawaida.
Kupita kawaida. Sikia nikwambie kitu leo. May the Lord do extra miracle. Yani leo kama hujui, nikisema tunaenda kwa nyumba ya mganga, wewe ngojea uone ni wapi tutaingia. Tutaingia kwa kambi zao, tutaingia kule wameficha pesa, tutaingia kule wameficha magari, tutajua hizi magari ni mi naweza hata ongea nikaangalia gari ikipita nikasema hii najua ni ya kwangu, niliona kwa ndoto. Hii najua ni ya watoto wangu, niliona kwa ndoto. Na kama kuna mtu alichukua, tuanze kutembea kiroho, tuendee kwa jina la Yesu. Zinaitwa miujiza isiyo ya kawaida. Ukija hapa ukitarajia tufanye ile ya kawaida, utashindwa na hapa. Hapa ni vituko. Hapa ni mchawi anatajwa, amjui anaendaje. Unasikia kichwa hakuna, mguu hakuna, kutajwa tu peke yake, kutajwa peke yake. Saa ile wewe unaniletea ushuhuda, safari imeisha kwake huko. Sema amen.
Amen.
Watu wengine hata mnahurumia, hawana nafasi ya kuhurumiwa tena. Wengine wao ni vitu walipanda, saa hii ni kuvuna wanavuna. Na mimi nakuombea sadaka zile unapanda hapa, maombi yale unapanda hapa, nao wakati utafika itavunwa kwa adui kwa jina la Yesu. Tuseme amen.
Amen.
Don't think ya kwamba we are dedicated for nothing. Hiyo tunaweka, tunaisukuma kwa jina la Yesu. Hata mimi nakuombea leo, sadaka za mwezi huu na mwezi ujao mpaka mwezi wa 7 zisukumwe, siende upande wa adui, atuachilie tuondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema watu wakachukua leso zilizotoka kwa mikono yake,
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo
wagonjwa wakaletewa leso na nguo.
zilizotoka mwilini mwake.
Waganga atakwambia niletee nguo yake nimfunge. Yeyote alipelekewa nguo yako, leo tunamwendea kwa jina la Yesu. Yeah. Meeting at the point of contact. Inamaanisha hivi, wengine kuna andi alikwambia ukae kwake wiki 2 umwangalilie watoto, si watoto, alitafuta kukufungia hapo. Leo nakupeleka hapo kiroho, utamwambia nifungue andi, nimekuona vile ulinifunga, ni mchezo ulifanya, tukaenda kwako unikamate, ukanipea chakula cha ndoto, ukanipatia maguo ya watoto wako nikavaa, na ile yangu nikawapatia, nyota ikaenda, nimepewa siri. Give me my life, I need my life, I need my marriage, I need my money, I need my prosperity. Nimechoka kubebewa maisha, nataka maisha yangu mwenyewe.
Amen.
Mungu akurudishie maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo kuna wengine hapa wanateseka na pressure, wanateseka na sukari, wengine wanateseka na headache. Na aliyeiweka ni siku ulienda kwake. Sema amen.
Amen.
Ikiwa kuna sherehe ulienda kwa bahati mbaya na yule alikuwa ameifanya alikuwa na nia mbaya, hicho chakula chake natapika kwa madhabahu leo, hiyo manyama zake na machakula za kunifungia kuniletea makansa, tunatapika kwake in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani ujitolee. Ukitaka ufunguliwe haraka, you open your life. Somebody say amen.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Chukua hii speaker nani uiweke pale hivi. Itupe sauti. Hii utang'ang'ana upitishe hapo Elizabeth amke kidogo. Uweke pale. Soma. Ikiwa tu hivyo lakini uiweke pande ile hapo kuna mfuko ya mtu hapo.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo.
Sikia hii. Wagonjwa wakaletewa leso na nguo. Huyu mganga alitoa wapi hiyo siri ya kubeba manguo apelekewe? Inamaanisha walisoma kwa Biblia. Na mimi leo ninaomba kwa jina la Yesu, nikijipaka mafuta kwa madhabahu, hayo mafuta yabebe roho yangu, yaende yakusaidia kwa jina la Yesu. Ikiwa roho yangu ni ile ya kusema mchawi hawezi kaa, naye yule anaishi hapo karibu na kwenyu asikae kwa jina la Yesu.
Amen.
Asikae kwa jina la Yesu. Put it straight, my friend.
Amen.
It just, yeah, that's all. Now it's good. Wagonjwa walipopelekewa mavazi wakapona. Na mimi naomba Mungu akuletee kitu leo kwa maisha yako ikubadilishe kwa jina la Yesu. This is my prayer. Naomba tukiombaomba tuishi maombi kama mchezo. Mungu atafute kitu afanye, wajue ya kwamba hata wewe umejua kuchukua roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa Aprili wote tunapeana meza ya Bwana kuanzia tarehe 1 Sunday. Ikiwa watu wanaweza chukua vitu kwa mganga zikaharibu maisha yako, na wewe haya maneno unachukua kwa hii madhabahu yatengeneze maisha yako kwa jina la Yesu. Kupitia mahubiri hapa kwa hii madhabahu, mtu apate nyota yake kwa jina la Yesu. Kupitia hii kutabiri kusema kule wametufungia tutaenda, roho ikubebe uende huko. Ukiona vita kwa ndoto usiulize imetoka wapi, ni roho amekubeba akupeleke. Hata mimi usiku nimepigana na watu na nikajua already kazi imeanza. Wako maadui hawawezi kuachilia mpaka utengeneze mkutano na wao. Sasa kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 21 kinasema akawaambia, chinjeni ng'ombe yenu na mimi nichinje yangu. You just speak that specifically, unasoma hiyo tu and you know you can find that verse where it is. Hapo ulikuwa unasoma mambo ya Elijah, unaenda akasema chinjeni yenu. Kwa hivyo wachawi tumewaruhusu waende watoe sadaka, na sisi wacha tutoe yetu kwa jina la Yesu. Sema amen. Wachawi tumewaruhusu waende kwa maombi yao, na sisi tuende kwa yetu kwa jina la Yesu. Alafu saa 6:30 tutakutana kwa anga. Watu wataanza kuleta miracle kuanzia tarehe 1 Aprili in Jesus name. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kutakuwa na nafasi ya ushuhuda. Utasikia watu wakiongea mambo ambayo ni makubwa. Sema amen. Utasikia watu wakipeana maushuhuda. Sasa Elisha akatengeneza mkutano, na kwa hiyo mkutano akawaambia hivi, mtachinja ng'ombe yenu na mimi nitachinja yangu. Saa ile ya kuchinja, yeye ni mjanja, akaomba Mungu akasikia. Wale mtatoa sadaka muiombee sana, Mungu aweze kusikia kitu kwa hiyo dhabihu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo wiki yote imekuwa ya kutoa sadaka, nimekuwa tunatoa sadaka, natoa, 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 natoa karibu 10,000 na kitu. Naambia Mungu hivi, nataka kusikia watoto wa hii nyumba wakitoa maushuhuda makubwa kwa jina la Yesu. Ibada kama hii nimekutolea sadaka. Yaani nataka tu uanze kuona Mungu. Tukiomba kitu inatendeka, tukiomba kingine kinatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Siri ni moja, tunawaita wakuje tukutane mkutano. Akawaambia Elijah akawaambia chinja
First Kings chapter 18 verse 23.
akawaambia aje?
Kwa hiyo na tuwatolee ng'ombe wawili.
Akasema tutatoa ng'ombe mbili,
Wao wajichagulie mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni.
wao wajichagulie ile wanataka, wakatekate na waweke hapo. Unajua nilikwambia hivi, usiombe maombi empty, omba maombi ya kuchanganya watu. Sema amina. Tumia vitu ambazo watu hawaelewi ni nini. Omba vitu ambazo hawaelewi, omba style watu hawaelewi, fanya ukombozi watu hawaelewi, kaa maisha watu hawaelewi, kwa sababu one day result ya kile umekuwa ukifanya itapatikana kwa jina la Yesu. Yeyote anajua ametendea mtu vibaya, madhabahu itamuongelesha na itakuwa na uchungu sana kwa jina la Yesu. Kipindi chote cha mwezi wa 4 kutafanywa ibada za uchungu against our enemies. Sema amen.
Amen.
Against the enemy of our star. Kuna watu wajanja walikuita kwa madhabahu yao. Ukisoma kitabu cha Exodus chapter 34 verse 14 to 15 inasema, na mtu mmoja akakuita na wewe ukakula chakula kilichofanyiwa ibada. Ninatafuta ule mtu aliniita niweke umaskini, leo ataniachilia kwa jina la Yesu. Ule mtu aliniita akaniweka niwe mtu mdogo na mimi ni mtu mkubwa, atafutwa saa hii na atapatikana. Hakuna maombi nitaomba bila kujua tunakemea nani kuanzia leo kwa jina la Yesu. I will face your enemies with a lot of anger in Jesus name. Wale wamefunga kazi zetu tunawaface kwa anga kwa uwezo mkubwa sana kwa jina la Yesu. Watu wengine mnafanya kazi ambayo hata si zenu. Yenu iko ng'ambo, yenu iko mbali, yenu iko very far, lakini umewekwa ka square kadogo hivi.
Na kutoa hapo leo in Jesus name. Kuna maandiko yanasema mtu mmoja akakuita akakupatia chakula. Watu hawawezi isha bure. Watu hawaendelei vibaya bure. Ukiona watu wanaendelea vibaya kuna muhusika. Na leo tunakutana na wao. Meeting at the point of contact. Na point of contact ni mahali ulifungiwa. Sitakurudisha kwa huyo mzee, lakini kiroho utaenda umwambie wewe usinitumie spiritual husband tena kwa jina la Yesu. Sitakurudisha kwa hiyo nyumba, lakini leo nitaenda kiroho niwaambie mlibaki na pesa yangu, nipatie mara moja na itarudi in Jesus name. Sasa Elisha amewaambia mchinje yenu na mimi nichinje yangu. Anatengeneza mkutano, na huu mkutano ana make sure uko na sadaka, lakini sadaka moja inaongea, zile zingine asiongei. Kuanzia saa hii nimesima sadaka za wachawi, asitaongea. Patia Yesu makofi mazuri kabisa. Asitaongea. Hiyo ndio siri. Nilikwambia mahubiri yale ya kusoma sikusoma sana, lakini kuna siri niko nazo. Usiombee sadaka yako kama ya adui inaongea. Kwanza nimesima network ya kila sadaka ya mchawi inyamaze kwanza, ndio tufanye kazi. Kwa ile masaa tunaomba hapa, adui wote wako kimya, hawezi ongea. They are being wamefinyiliwa kwa ukuta, ndio tufanye ibada kwanza, wasituone kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Anasema hivi,
Kwa hivyo na watutolee ng'ombe wawili,
tutoeni ng'ombe wawili,
wao wajichagulie ng'ombe mmoja,
wao wajichagulie ng'ombe moja,
wamkatekate na kumweka juu ya kuni,
wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasiweke moto ndani,
wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyu ng'ombe wa pili
nami peke yangu nitamtengeneza wangu. Endelea.
na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Na kumweka juu ya kuni. Endelea. Wala sitatia moto chini. Endelea.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Lakabasuka. Unaona, akawapatia nafasi waombe kwa Mungu yao. Nimepatia mganga wako afanye kazi yake. Wacha kuogopa, mpatie nafasi afanye kazi yake. Mpatie nafasi aende Tanzania, mpatie nafasi akuendee, mpatie.
Amen.
Joshua amemruhusu, lakini kiitabu kana kuna mtu atazika mtu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naongea kama nabii, nimewapatia nafasi wachawi wa anga yako, wachawi wa maisha yako, wacha kile wanajua wafanye. Devil worshiper, Illuminati, kusanyikeni wote niwaonyeshe mahali tutakutania, mjue you are not going to kill the people of God. Wale mliua inatosha, matanga inaenda kwenye kwa jina la Yesu. Wauaji kwa ndoto, sababu wanaanzanga na ndoto. Leo tumewapatia nafasi, enda mtupe hiyo ndoto, nitaimeza nikutupie kwa jina la Yesu. Patia Yesu makao mazuri.
Amen.
Hey.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Usizuie watu kuomba miungu yao. Sema amen.
Nami.
Ati mwingine anaogopa bosi yake kuna majini. Afanye majini yake na ufanye kazi yako. Akulipe pesa yako uende. Sema amen.
Amen.
Mwingine anaogopa kufungua kazi ati asiletewe pesa mbaya. Leta hiyo mbaya, utaweka hapo na irejesha kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu ambaye tunaomba ni Mungu mkubwa. Mungu ambaye tunaomba si Mungu wa woga. Watu wengi wale nimesaidia sana kwa maombi wakiwa chini. Walipokuja hapa niliwaambia wacha woga, we ni mtu mkubwa, pokea nyota. Walipoibeba wakaifanyisha kazi, it is working. Kuanzia leo natoa woga kwa maisha yako. Kuanzia leo natoa kuogopa. We want to meet these people in Jesus name.
Amen.
Natangaza kwa anga, tunataka mkutano na hawa majamaa, tunataka mkutano na huyu andi alichukua nyota, tunataka mkutano na huyu jirani aliiba mchanga wa kweli. We want to meet somewhere, tuwafinye wajue round hii tumekuja na ubaya wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Vita ya kiroho inapenda watu wajasiri sana, na mimi nimekupatia hiyo ujasiri sasa in Jesus mighty name. Leta kiti hao wasisumbue mama yao kama wakae hapo. Kalishi tu hapo, tunamaliza. Ehe.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Nanyi ombeni kwa jina. Acha kushika huyu.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Akae hapa, acha kushikwa, si mtoto mdogo. Oh. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri leo atakujibu kwa omba, usiache. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa omba, usiache.
Kwa wazi.
Omba. Chunga hiyo waya kijana.
Miungu ya kigeni. Na kitu ya tatu, nitawaruhusu wao waende, alafu niende kwa madhabahu. Jumapili ikifika, kuanzia Monday ni vita katikati ya watu wanaojua Mungu wa Israeli na wajua nao na uchawi. Kuanzia Monday mpaka Saturday itakuwa vita kati ya warogi na watu wa kanisani, na Mungu wa mbinguni atajionyesha in Jesus name.
Amen.
Je, Yesu makombe mazuri kabisa. Kipindi cha kuroga huwa ni kipindi kibaya sana na huwa kinaumiza. Kipindi cha kuroga kinapinduanga watu matajiri wanaitwa maskini. Watu ambao wastahili kuomba wanaombaomba. Watu ambao wastahili watoto wao wasisome wanapewa hiyo nyota ya kutosoma. We want to chochea, tunataka tuchochee power. Every time we come to this meeting we only pray. Hata hiyo kuhubiri ni kitu kidogo hapa tunawekanga tu. Sana sana hapa ni mahali pa vita. Tunaenda kukabiliana na wao kwa jina la Yesu Kristo. Unawatembelea. Uwezo huo sikuelewa zamani. Sikuelewa. Nilifikiria mchawi akitokea na vaa nikimbie nijifiche nikaombe akiwa anione. Bwana akaniambia wengine mtashikana koo na wao ndio waachilie familia. Wengine mtashikana na wao koo ndio waachilie kile wamekamata. Leo nakupatia uwezo kwa hiyo mikono uliyojipaka mafuta iwe yenye nguvu ya kushika maadui kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Akawaambia tengenezeni madhabahu yenu na mimi nitengeneze yangu. Kumbe tuko na nafasi ya kuwaruhusu watoroke. Usiende kubembeleza mtu ati aachane na wewe. Hiyo ni kazi ya zamani. Mwache afanye vitu zake na wewe ufanye yako. Mtakutania mbele kwa jina la Yesu. Usiambie mtu mbona umetoroka hiyo miaka yote, wachana hiyo maneno. Mimi nitakutengenezea vitu za kiroho zitawashambulia in Jesus name. Yesu makombe mazuri.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Ombeni kwa jina la Mungu wenu. Tumieni jina yenu. That's why umeruhusiwa kwenda ile kanisa unataka. Omba kwa jina la Mungu wako.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana wa majeshi.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto,
Na Mungu anayejibu kwa moto naye ndiye Mungu.
nawe ndiye Mungu.
Anasema hivi, wakaitana, wakaitana, hakujibu. Naye Elijah akaitana, Mungu wake akajibu. Bible inasema, a minute, yeah, it's okay. Bible inasema, sikia hii, akawateremsha, akawapeleka chini ya mto, akaenda akawachinja. Wale mnasema haiko kwa Biblia kuua wachawi. Huyu aliua 450 na ataingia mbinguni. Hata wewe utaingia kwa jina la Yesu. Unajua watu wanaogopanga. Oh, naweza onekana sijaokoka. My friend, hii wokovu yako uliokoka ilikuwa mzuri, lakini adui alipata asesi kwa familia yenu, maana hakuna mtu alikuwa anatisha adui kwa hiyo boma. Kutoka leo watu wanapata roho ya kutisha waliotisha nyumba zao in Jesus name.
Amen.
Akawashika, akawaambia hatukuwa tunamalizia hapo. Unajua wao walikuwa nadhani ni kipindi kinapigwa. Kipindi kinamaanisha walikuwa nafikiria Elijah ataenda hapo wachezecheze, Mungu ajibu na moto, story ishi hapo. Bible inasema Mungu wa Elijah alipomaliza kuonekana, akawaambia haitaishia hapa, kwa mto akakata vichwa. Wale mtapata miujiza, haitaishia hapo. Aliyekufungia usipate anaenda kwa jina la Yesu. Huyo hawezi kaa, ataiba tena. Sema amen. Wewe nimekuombea hivyo upate kazi alafu ichukuliwe tena. Sitakubali. Hapo napigana mpaka kifo kwa jina la Yesu.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Umeomba, umefanya ibada zote complete, halafu turuhusu tu mtu atoke na huko afanye vitu zake. Hatutakubali. We will fight mpaka dakika ya mwisho. Akawaambia hivi, sababu Mungu wenu hajajibu na wapeleka chini sasa. Akawachukua wote 450 one by one. You can read that fast. Endelea.
Eliya akawaambia manabii,
Elijah akawaambia wale manabii,
jichagulieni ng'ombe mmoja.
jichagulieni ng'ombe moja. Hapana. Tunaongea kuhusu habari ya alipomalisha kuita moto. Unajua wakati naongea unafaa kuwa unatembea kwa hiyo mstari hivi. Unakuta mahali ndio tufupishe. Isikuwe refu. Anasema hivi, Alipomaliza akawashika wote, mistari ya pale mwisho mwisho the same chapter, akawashika wote akawapeleka kwa mtu akawachinja akawamaliza. Kwa nini tunapenda sana kumalizana na adui? Ni kwa sababu ule muujiza umefanyika, adui anaweza iba tena. Semeni amen.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Wakamtoa ule ng'ombe aliyopewa, wakaomba Mungu wao kujibu au akujibu, wakaita miungu yao.
wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali
Wakaita jina Baali, lakini Baali hakufanya nini?
tangu asubuhi hadi adhuhuri, wakisema.
Oh yes Lord. Waliokutafuta, sikiza hii, wanaokutafuta nitawachokesha sana kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kipindi Mungu amenipatia. Ameniambia those people waliokuroga zamani nitawachokesha this time round. Watachoka. Utakuwa kama panya, unaingia hivi hawakuoni, unaingia hivi. Yaani sio kukimbisha. Kuna watu mnapatikana haraka tano. Mnapatikana haraka. Mnapatikana haraka. Leo nimekuondoa kwa hiyo anga ya kupatikana haraka kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu hamuna spirit ya kujificha. Kuna watu hamuna madhabahu iliyo na nguvu ya kujificha. Yaani unapatikana tu haraka. Mtu akisaka kuroga mtu haraka, spiritual husband haraka, magonjwa haraka, kifo haraka. Kuanzia leo na kutoa katika kambi ya wanaopatikana haraka kwa jina la Yesu. Na ndio maana tuko kwa hiyo madhabahu. Na ndio maana tunaongezea moto na nguvu. Na ndio maana tutaitana, ndio maana tutadedicate, ndio maana tutaamua my enemies are not going to get. Anasema hivi mwandishi wa Biblia, wakaitana kutoka asubuhi mpaka jioni. Kuna mtu atakaa hapo ausi na wewe unausa kwa jina la Yesu.
Amen.
Shauri yake ni yeye alibeba mamiti shamba na wewe ukamshika kwa anga. Shauri yake. Sema amen. Elijah akawashikia anga. Kwa nini anawashikia anga? Kwa sababu alikutana na wao point of contact. Hiyo ndio ilikuwa madhabahu ya Elijah. Hapo ndio Elijah anafanyia kazi zake. Na wewe ninakuombea leo uwe na njia, uwe na place, uwe na mahali hapa, uchague place hapa. Vile unaona watu wanang'ang'ania viti, pawe na kiti chako. Unajua hiki ndiko madhabahu yangu ya kushikia wachawi. Nikiingia hapo kile kinanisumbua Monday kitakuwa alright kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hivyo ndivyo watu hujitengenezea madhabahu yao. Unakuta uko na mahali unajua ukienda story imeisha. Hakuna mambo mengi. Nikipiga tu hiyo simu moja nieleze mambo kisha kwa jina la Yesu. Sasa akawaambia hivi, sababu mmeitana kutoka jioni, si mjaribu muamshe Mungu wenu. Nitaanza kufanya ibada sawa maadui miungu yao ilale. Ndio maana nimekuambia nilienda zamani. Hata before asubuhi ifike nilikuwa nimefika nikasimasima tu redio twa manabii wa uongo kwa jina la Yesu. Nikasimasima tu network yao, nikasimasima wachawi wote tushazima right now. Tuko hapa tufanye ibada kwa wamenyamaza. That's why tukifanya miracles itaflow kwa kila mtu in Jesus name. May you receive your miracle in Jesus name. Endelea.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Wakaitana kutoka usiku. Endelea tu.
wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hadi jioni,
Mungu wao alikuwa amefungwa masikio na Elijah. Ngoja wewe msomi.
wakisema,
Mungu wao amefungwa masikio. Na Mungu wa Elijah. Nimefunika miungu yao kwa jina la Yesu sai. Nimefunika miungu yao, haitaongea. Siongoje uone. Mtu atakusema atabadilisha waganga kama 5 kwa mwaka mzima. Na alikuwa anaenda kwa mmoja mambo yanatendeka. Tutamfanya abadilishe mara kama 5 in Jesus name. Na sasa ile anabadilisha, hakuna kitu inaendelea kwake. Mambo yote iko kwako ina flow vizuri in Jesus name. I connect you in Jesus name. Wakaitana kutoka asubuhi mpaka jioni, hakujibu.
wakisema, "Ee Baali, utusikie."
Elijah wakisema nini? Baali utusikie. Inamaanisha waganga wako, wachawi wako na mtu wao wanawasikia. Usiwabebe kidogo hivyo unataka. Ama jamaa wako na mtu wao anawasikia. Sasa tunasema huyo mtu asiwasikie tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio tulianza ile wimbo kusema na kuomba unisikize. Wao watasikizwa, lakini huku kwetu ni kasimu moja tunasikizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani tu tunaambia watu sema fire mara tatu ushasikizwa, muujiza unakuja. Tumefungua hiyo anga kwa jina la Yesu. Miracle will flow in Jesus name. Testimonies will come one after another in Jesus mighty name.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Wakaitana wakisema, hey Baali, hey Baali, hey.
Lakini hapakuwa na sauti wala
Lakini hapakuwa na sauti yoyote.
nao wakarukaruka kwa juu ya ile madhabahu
Wakarukaruka juu ya zile madhabahu walizozifanya.
walizozifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri,
Ikawa wakati wa adhuhuri,
Dhihaka.
Yesu makofi mazuri. Yaani dhihaka ni kuwachezea, sema amen.
Amen.
Unajua kuanzia leo utachezea wachawi wako, utawaenjoy kwa jina la Yesu. Wanafikiria una pesa, kumbe siku kwa mfuko zimejaa na waone. Sema amen. Yaani watu wengi saa hii wa Kristo, wao ndio wanachezewa na wachawi. Tumetoka hiyo level. Gusa uone moto. Jaribu tu nifute kazi, nitakuonyesha kitu hujaona. Nitakutengenezea madhabahu, itakuchoma usiku na mchana. Utasema kuna mtu wa Mungu umeongelesha. Watu wengi hapo wanakuja naambia, nimesimamishwa. Namwambia by kesho huyu amekusimamisha atakuwa amekuita. Sijui anafanyanga nini usiku, anakutafuta anakuita. Kutaanza kuwa vitu kama hiyo. Wanakusumbua, tunawasemia Mungu yao asiongee. Alafu tunaanza kuwafanyia dhihaka. Maandiko yanasema Elijah akaanza kuwafanyia mchezo, akaanza kuwadharau. Kwa jina la Yesu ninakuombea utawadharau sana maadui. Miujiza ile utapata itawadharau. Sababu kuna level waliomba usifike na kuingisha wapende wasipende. In Jesus name.
Amen.
Ehe. Akawafanyia dhihaka. Ehe.
Akasema, mwiteni kwa sauti,
Akasema, akaambia pigeni kwa sauti. Yani anawaambia simuongee kwa sauti muone kama anaweza. Akawajibu. Ehe.
maana ni Mungu huyo, labda anazungumza,
Maana ni Mungu. Ehe. Labda anaongea na simu ingine, labda ako na shughuli.
labda ana shughuli.
Unaona, anawachezea, maana wao wameng'ang'ana, imekataa. Wale umeng'ang'ana imekataa. Njoo nikuoneshe Mungu ambaye tuking'ang'ana yeye akatai. Watu walikuja wakiwa chini, nikawaonyesha the same God akawainua. Na hata wewe nakuambia umtegemee huyo Mungu, tupande na yeye katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hey, mtu akiwa confidence na Mungu wake atishaki na mganga wa Tanzania amekuja. Hapana. Mtu akiwa na confidence na Mungu wake atishi na kuambiwa sijui nani amekuja hapa anatibu watu. Unakuwa unajua niko sure I have a special God. From today, may the Lord God of this altar be special in your life in Jesus name. Ehe, endelea.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe,
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe
kama ilivyokuwa desturi yao.
kama ilivyokuwa desturi. Sikia nikwambie kitu. Hawa watu wanajikatakata kwa sababu Mungu wao amekataa kujibu. Mimi naomba hivi kwa jina la Yesu, wale wanaoendea wengine kwa waganga, wacha wasumbuke.